Kilisha mkoani Dodoma kwa waziri husika wa jambo hilo. Kwa hiyo nitafundisha, nitaelekeza, au ndo kufundisha kwenyewe, tumewezaje kufikia hapo. Kama hivyo ndivyo, kama tutaamua, tunaweza tukapunguza gharama. Kama shida ni kupunguza gharama, tunaweza tukapunguza gharama, mabilioni ya pesa yakaenda sehemu nyingine. Hata kama hili barani Afrika wengi hawalikubali kwa sababu watu wananufaika kutokana na hayo. Lakini kumbukeni, kuna baadhi ya watu wanaishi mazingira magumu sana. Muda mfupi kutoka sasa amenifuata dada yangu ambaye sikumpa ushirikiano. Ameniambia, T.R.Msigwa, siku mume wangu anaona nitakufa kwa sababu nitamwambia nini? Ile pressure ya kuwa na mistari miwili, ile pressure ya kuficha, kwa sababu uongo una mwisho. Huwezi kumdanganya mtu miaka yote, haiwezekani. Kuna wakati uongo utadhihirika, kwa sababu uongo na ukweli havikai pamoja hata kidogo. Kuna watu wanaishi maisha mazuri sana Tanzania, lakini kuna watu wanaishi maisha mabaya sana Tanzania. Si wote wanaweza wakala milo mitatu, si wote wana maelewano ndani, hapana. Si wote wanapewa ushirikiano wa kununuliwa dawa, hapana. Kuna mtu anatafuta mwenyewe hela ya kununua dawa yake na wakati ana mume wake. Inawezekana ni mtazamo wake, inawezekana, lakini kikubwa kwa mtazamo wangu, kipato kwa wengi sio rafiki. Uelewa wa HIV kwa wengi sio rafiki. Madhara yanayotokana na ulaji wa karanga kwa wengi sio rafiki. Ananiambia dada yangu amekuja kunitembelea hapa jioni, ananiambia anasikia kizunguzungu tokea waanze kumpa karanga za kuchemsha. T.R.Msigwa anafanya nini? Nilimwambia kipindi cha nyuma, si ujanja, ni uelewa mdogo tu na kukosa maarifa. Na bahati mbaya tulokuwa nayo, anatizamwa kasema nani, sio kipi kilichosemwa. Kwa wajibu wako ni kupigania afya yako kwa namna yoyote ile, sio kwa Msigwa tu.